Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema na Yakobo alikaa katika nchi ya kusafiri kwa baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ni vizazi vya Yakobo. Yakobo, Yusufu akiwa na miaka 17 alikulisha kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na pamoja na wana wa Silpa wake wa baba yake. Na Yusufu alileta habari zao mbaya kwa baba yao. Na Israeli alipenda Yusufu kuliko wana wake wote, kwa sababu alikuwa mwana wa uzee wake. Akamfanyia vazi la rangi mbalimbali. Ndugu zake wakaona ya kama baba yao alimpenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusemezana naye kwa salama. Yusufu akaota ndoto, akaipasha kwa ndugu zake, wakazidi kumchukia, wakazidi kumchukia. Akawaambia, sikieni, ninawaomba ninyi, ndoto hii niliyoiota. Tazama, tulikuwa tukifunga miganda shambani, na tazama, mganda wangu ukaondoka ukasimama vile vile, na tazama, miganda yenu iliuzunguka, iliinama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, wewe utatutawala sisi, au kweli utakuwa na amri juu yetu? Wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake na kwa masemo yake. Amen. Naachia pale kwa mstari wa 9, ila wewe endelea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa katika Bwana, unayenitazama na unayenifuata katika TV katika hii muda na katika hii muda ambao tumo ndani. Tariki ya leo naleta hili somo ambalo linasema vitisho katika maono yako, wala vitisho katika mazingira yako ya kuishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa katika Bwana, somo hili ninapolisoma kuna vitu ambavyo naviona katika somo hili, kuna vitu ambavyo navifikiria katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenitazama katika hii muda, wewe unayenisikiliza katika hii muda, elewa kwamba Mungu hakukuita bure katika jamaa ya baba yako na mama yako. Wewe hukukucha bure. Kuna kitu kile ambacho kilituma Mungu anakuleta katika dunia hii. Kuna lengo lilisababisha Mungu anakuleta katika dunia hii. Yawezekana utakuwa unajitambua. Yawezekana utakuwa unajitambua kwa nini Mungu alikuleta hapa dunia, na yawezekana hujajitambua kwa nini Mungu alikuleta katika dunia. Kipindi hiki mpendwa katika Bwana, wewe unayenitazama kwenye TV katika hii muda na unayenisikiliza, nataka nikwambie kwamba Mungu hakukuleta hapa kudunia kupure. Haina bure njoo ilituma Mungu anakuleta hapa kudunia.
Ulipozaliwa katika tumbo ya baba yako na mama yako, yawezekana umezaliwa katika watoto wengi, yawezekana umezaliwa katika watoto wadogo, lakini nataka nikuambie jambo, si bure ambayo